Martha Koome ndiye chair wa Judicial Service Commission, na Judicial Service Commission ndiye inashughulikia na mambo mengi ya mahakama. Sasa mbona mnasema Martha Koome aende? Mbona usemi Judicial Service Commission yote ivunjwe? Mbona mutaki kusema hiyo Judicial Service Commission ichunguze hayo maneno? Kama wewe ukiwa wakili, kama wewe ukiwa mtu binafsi, jambo likitokea ni jukumu lako kwenda kuleta evidence ya kuonyesha huyo jaji ni corrupt. Wale wanataka kuingiza siasa ati Martha Koome aende, mimi nasema Martha Koome usiende na hakuna pahali unaenda. Na sio kila pahali Mumeru hapo kuwe kuna vacancy. Hapo kwa Martha Koome hakuna vacancy. Huyo mama ataendelea mpaka wakati wake ufike, na sisi kama Wameru ni jukumu letu hata kuongea na kusaidia Mama Koome kufaulu pale kwa mahakama. Na sisi kama wabunge tutasimama na Martha Koome, tutaendelea kumsupport mpaka amalize hii shida yote ambayo tuko naye Kenya hii. Na tujue hata serikali, makesi yote mengi ya serikali imepotea. Meaning kuna fairness pale kwa judiciary. Na sisemi hatuna majaji ama mawakili ama ma magistrate ambao si wazuri, wapo. Lakini that is not enough justification to point a finger on the Chief Justice of the Republic of Kenya. And I want to repeat,